Hao watu hawakusikiza huyo ndugu yangu, ndugu wa pili, kijana wa mama. Mmoja wao kwa hao watu akakata huyo ndugu yangu panga hapa mara mbili, akamwangusha chini na kuchukua mama huko kwa kiwanja ya shule. Huyo mama yetu akaanza kuambia, mnisamee, mimi ni mchawi, sijai kuroga mtu. Huyo mtoto acha niambie, aliniona mimi sio mchawi tangu nikuja hapa, nisamee. Kijana mmoja akashika panga akamchinja, akakata shingo na kuchukua mama na kuchoma huko kwa kiwanja wa shule. Sasa venye tuko hivi hatukuwa tukiongea, wenye ukiongea hivi ni kukatwa. Sasa kazi yetu ni kuangalilia kwa umbali. Kwa hivyo tu na mama yetu tujai kusikia eti mama yangu ni mchawi. Tangu nikuja hapa hata mzee wangu ananikimbiza. Nakuja nalala, huyu ni mama. Sijai kuona hata mtu mmoja akuja akipisha mlango ati leo nifungulie ama mgeni. Mimi ni mkabila sio Mkisii. Hata mgeni hata mzee ama mama. Ati leo nimekuja tutembee, wamfungulie mlango. Hakuna siku. Na nilishangaa jana. Ilikuwaje mama wetu akachomwa? Alipema peponi roho yake. Tuje tukaonana siku ya mwisho na wale watu wenye walimkatakata wakamchoma. Mungu asimame. Waangalie siku ya hukumu kuja kuhukumiwa. Asimamie dhambi ya mama.
Kutoka tangu sijawahi kuona kama ni mchawi. Ndio anatulea kutoka tangu mpaka saa hii.
Mamangu vile namjua, vile ametulea sisi, hatukumjua kama mtu mwenye alikuwa mchawi. Mchoma walijua mama si mtu mwenye alikuwa na kichwa mzuri. Wakachoma mama yangu bure, hata sijui chenye walimchomea. Mimi sasa tumeshindwa sisi sote, hata tumegonjeka. Mama yangu ni mgonjwa kabisa, kichwa yake si mzuri. Baba yangu na mama yangu ameenda, ametuacha hapo peke yetu. Sasa tumeshindwa, hakuna wa kutusaidia. Hata sasa ni kulia tunalia, tumeshindwa. Mimi vile najua mamangu si mchawi, vile ametulea miaka yote, ni vile walimfanya akakuwa mwenda wazimu. Hata tumelia, baba ni juzi alizikwa, machozi bado haijarudi, tumelia mpaka machozi imeisha. Sasa tumeshindwa la kufanya sisi. Kijana wa huyu mama ndiye aliua mamangu jana. Mama aliuawa kwa uchungu na hakuwa na maneno, na alimaliza na alikufa akikwambia mimi mmeniua bure, sina la kufanya. Na walimuua akiwa mwenda wazimu. Mama yangu vile amekufa saa hii, na baba ndio yule amezikwa huku na bado hajamaliza kulia. Mimi sina la kuambia.
Kwa hivyo ile tu habari fupi tulipata wakati huo, kwa sababu ilikuwa ya eka eka wa eka eka, ilikuwa kwamba tukiwa hapa kuna mtoto wa familia moja ambayo sasa anasema watu fulani walimtembeza usiku wakamchukua, ambao sasa ifika asubuhi akapatikana aongei. Vile tulifika hivi tukaambiwa kuna pastor ameitwa na watu walikuwa, akafanya maombi hapo, na baada ya hayo maombi ndio sasa ikasemekana akatambua ati fulani fulani ndio walihusika katika hayo mambo. So hapo ndio wa kwanza na wa pili tukapata wameshachomwa. Sasa hatukuweza kupata habari kamili mahali wangeelekea baada ya kuchoma hawa. Kidogo tukakuja tukasikia wanaelekea upande wa Masakwe sub location. Masakwe sub location ni Isawa neighboring sub location ni na hiyo kijiji kinaitwa Masakwe pia. Wakaelekea hapo ndio wakachukua mama mwingine hapo pia wakamuua. Sasa wanne ilikuwa tena waende mahali inaitwa Kiong'anyo. Sasa hapo Kiong'anyo location pia tukaambiwa wameenda huko tena, tukamobilize tukakimbia huku, tukapata hao watu walikuwa wanasafirishwa kwa mapikipiki na vitu vingine. Sasa ilikuwa ngumu sana, tukafika huko polisi wakakuja kwa haraka, tulikuwa na magari, tukatawanya hao vijana wakatoka. Kumbe tukienda pande ile wamepanga hapo kwa Nyagonyi Primary. Kuna mama wa Chusa walimuendea tukiwa pande ile, ni kama walitucheza akili kidogo. Tukienda huku mahali wamesema, kumbe wengine wamerudi pande hii, ndio wakachukua huyo mama. Vile tumesikia wakamu.